Maaskofu wamechangia sana kuleta mabadiliko yenye msaada mkubwa katika jamii. Askofu wa kwanza ambaye namtaja ni Gregor Mendel, ambaye alikuwa ni mwanasayansi aliyevumbua mambo ya genetics na DNA mnaiona sasa hivi, lakini alikuwa askofu, na baada ya uvumbuzi wake mabadiliko katika afya na dunia nzima tumeyaona. Askofu wa pili alikuwa Askofu Mkuu Desmond Tutu wa Afrika Kusini, ambaye alichangia sana mabadiliko katika nchi ya Afrika Kusini na kuleta demokrasia katika Afrika Kusini, na wote tunaona. Sitasahau kumtaja Padri Sithole Ndabanyanga wa Zimbabwe, ambaye ndiye aliyekuwa mwanzilishi wa chama cha ZANU PF ambacho ni ZANU PF kule sasa hivi Zimbabwe. Kwa hiyo kupitia mabadiliko kama hayo tumeona kabisa kwamba viongozi wa kanisa wakiwa sehemu ya mabadiliko wanaleta msaada mkubwa sana. Kwa sababu hiyo basi, mimi kama kiongozi wa kanisa ninapokuja katika kuwa sehemu ya mabadiliko hapa ni kuleta maadili katika mabadiliko yoyote ya kijamii. Tukiwa sehemu ya mabadiliko toka mwanzo, tutakuwa pia sehemu ya kurekebisha mambo yatakapokuwa yameharibika. Tukiwaacha wanasiasa peke yao, mambo yanapokuwa yanabadilika, yanaharibika, tutapata aibu ya kwenda kuongea nao. Tunaona kule demokrasia ya Kongo, Eastern Congo, tunaona maaskofu wako pale mstari wa mbele kuweza kuleta amani na upatanisho katika nchi ile. Tanzania, viongozi wa dini na viongozi na hasa maaskofu, hatuwezi kuwa nyuma katika suala hili. Na kwa sababu hiyo basi, nataka kuwatia moyo Watanzania wote wasione aibu kuchangia mabadiliko katika mambo ya kisiasa. Na sasa tuko Chadema, basi wafanya biashara kama ilivyokuwa huko nyuma, walikuwa wanachangia Chadema, wanachangia vyama vyote. Kwa hiyo msione aibu kuchangia mabadiliko, na mabadiliko haya yatakuwa ni kwa ajili ya Watanzania na ni kwa ajili ya nchi nzima na kwa ajili ya Afrika na dunia kwa ujumla.